Napenda nimshukuru na nimpongeze kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa mema na mazuri ambayo anaendelea kuyafanya ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Naomba mpigie makofi matatu. Kwa heshima kubwa napenda tukushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye leo hii unaendelea na mgo ya pili. Asubuhi tulikuwa pale Finya, lakini sasa hivi tuko hapa Micheweni. Hongera sana, tunakushukuru sana. Na tunasema huu ndio uzalendo. Mimi leo asubuhi kule sikusema, lakini jamani, mimi mpaka kufika hapa Dr. Khalid bwana amegharamika sana, mpaka akawa katibu mkuu wangu akiwa yeye na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mimi nilikuwa na mwenzangu anaitwa Bizume Haji Zume, yeye ndiye aliyesema kwamba watoke hawa lazima waende wakasome, na tuliporudi wakasema lazima mkasome tena, tuliporudi tena wakasema lazima mkasome tena. Hatukujua maana yake, lakini siku ya mwisho mimi nakwenda pale akiwa yeye ni katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais, akanambia sasa nakubali kwamba ile elimu ambayo ulikuwa naitaka usome angalau nimeridhika. Anaambia angalau, na nikajua kwa sababu gani bado sijafikia kile kiwango ambacho anakihitaji. Na baada ya hapo pia alinihimiza nenda kasome. Kwa kweli nataka niwaambie, mwenye imani kubwa anakuhimiza usome. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimizwa kusoma. Ukihimizwa kusoma, maana yake tujue kwamba imani kubwa ya viongozi wetu walionayo, na mimi naamini kwamba wasingesimama hapo wakatuhimiza, nafikiria leo usingethubutu kulisimamia jukwaa. Nakushukuru sana, asante sana.
Kuliko
Asanteni sana. Kwa kweli mimi siwaambii leo, lakini na kitendawili changu na mimi. Niwashukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini tukushukuru mwakilishi wa jimbo hili Mheshimiwa Waziri, niushukuru uongozi wa Wizara ya Afya, kaimu katibu mkuu. Leo wewe sikusema habari zako, lakini Mwenyezi Mungu na wewe akulipe heri. Lakini niwashukuru jukwaa kubwa wote. Nawashukuru sana, sitoweza kuwataja tena moja mmoja, lakini nasema kwamba kwa heshima kubwa sana nawashukuru sana. Niwashukuru wananchi wenzangu wote ambao tumehudhuria hapa, na mkubali kwamba nimewashukuru kwa sababu nisingeweza tena kwenda mmoja mmoja kama nilivyoanza na itifaki. Nawashukuru sana, asanteni sana. Kwanza nawashukuru kwa kutuheshimisha, lakini nawashukuru sana kwa kuja kwa wingi. Kwa kweli hata mheshimiwa mgeni rasmi ameninong'oneza pale kwamba alhamdulillah, kwa kweli tunasema mashallah. Baada ya shukrani hizo, mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko katika eneo la Wizara ya Afya. Katika Wizara ya Afya, mheshimiwa, mimi hapa nilikuwa mkuu wa wilaya Micheweni. Mwenyezi Mungu akanipa uhamisho. Mheshimiwa Dr. Shein alinitoa Chake Chake akaja akanileta wilaya Micheweni. Mheshimiwa, nilikumbana na historia kubwa sana katika Wizara ya Afya. Na kama unavyojua wakuu wa wilaya ndio ambao wamepewa jukumu la kusimamia taasisi zote zilizomo ndani ya wilaya. Nilifika hapa mwaka 2017, akina mama 20% ndio waliokuwa wanajifungulia hospitali na 80% walikuwa wanajifungulia majumbani. Lakini kwa kushirikiana na uongozi wa Wizara ya Afya tulifanya kazi kubwa sana. Kipindi hicho tulikuwa na wakunga wa jadi, na wao walikuwa wanaona kwamba kupewa mkeka, kupewa 10,000 ilikuwa ni jambo kubwa sana, lakini kumleta mtu kwa hapa akaja akajifungua ilikuwa kidogo wanaona kama wanaonewa onewa. Lakini mheshimiwa, ilikuja ile basket fund. Sema kweli ilisaidia kwa sababu mkunga alikuwa akija na mzazi alikuwa analipwa shilingi yake 10,000. Kwa hiyo akina mama wengi ikawa sasa 80% wanajifungulia hospitali, tukawa tunapambana na 20%. Na kwa kweli niseme baada ya kuongezwa kodi ile pale ya mama wajawazito, na sasa hivi hii kazi ambayo inafanyika, niseme kwamba kwa wilaya Micheweni kwa sasa hakutokuwa na mtu ambaye atajifungulia majumbani. Hebu jipongezeni kwanza. Lakini kwenye chanjo tulikuwa sisi ni watu wa mwisho, lakini tukaweka rekodi kutokea 94.5%, ambapo kwa Zanzibar tukawa wa pili, ambapo hapo awali tulikuwa wa mwisho kabisa. Hii ndio kazi ambayo Mgeni rasmi, niseme tu kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa katika Wizara ya Afya. Mafanikio hayo tunakwenda sambamba na yale malengo ya maendeleo ambayo kwa kiasi kikubwa kwenye sekta ya afya ipo kigezo ambacho tumewekewa kwa mama wajawazito na watoto. Kwa upande wa mwaka 2020, kwa upande wa mwaka 2021 vifo vya watoto vilikuwa ni 18, ambapo vifo vya mama wajawazito vilikuwa ni 2. Na kwa upande wa 2022 vifo vya watoto vilikuwa ni 19, ambapo vifo vya mama wajawazito vilikuwa ni 4. Mheshimiwa, hii ni hatua kubwa kwa Wizara ya Afya na wanastahili pongezi, kwa sababu nataka niseme hata mimi mwenyewe haya mazingira haya pengine ndio yalikuwa yanasababisha kina mama wakawa hawaji hapa kujifungua, kwamba anawekwa kitanda watu wawili, mwingine yuko chini, na kama unavyojua kwetu wilaya Micheweni, alhamdulillah, sisi huko akina baba wakirudi hapo kazi tayari. Hapo naona mmefurahi sana, hebu furahini tena. Kweli si kweli? Kuna maeneo ukisema tutume basi unaambiwa useme mashallah. Ukija maziwa ng'ombe unaambiwa useme mashallah. Ukija Micheweni hapo vipi? Lakini niseme kwamba pia elimu ya uzazi wa mpango imefika katika wilaya yetu ya Micheweni. Kwa kweli akina mama sasa hivi wengi wanajihusisha na ukulima wa mwani na wamepungua kuzaa ile asubuhi na jioni, kusema kweli. Wanafahamika kwamba na wao ni sehemu ya kuzalisha uchumi. Kwa hiyo kwenye hili niseme kwamba nawapongeza sana akina mama wenzangu, kwanza kwa kuweza kuzaa na kuweza kujizuia kwa miaka 2, na hii ndio amri ya Qur'ani ya sasa ilivyosema kwamba tuzae kwa miaka 2 ili wale watoto tuweze kufanya nini? Kuwalea, kwa sababu wakipata utapiamlo pia itakuwa ni athari kubwa ya watoto pamoja na malezi, na mtoto anatakiwa awe na malezi mazuri na makuzi mazuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunashukuru sana kwa sababu uwepo wa jengo hili ina maana kwamba akina mama wa wilaya ya Micheweni pamoja na jirani wa wilaya ya Micheweni wataweza kunufaika na kujifungua katika maeneo yale bila ya matatizo ya aina yoyote, kwa sababu sura tunazoziona hapa, watoto hawa, madaktari wetu hawa, wauguzi wetu bado ni wadogo sana, wana nguvu za kufanya kazi. Mungu awasimamie kwa kweli. Lakini kwa upande mwingine niseme kwamba nashukuru sana sana sana, nikushukuru Dr. Amour kwa sababu kuingia hii wizara katika awamu hii ya 8 kumekuwa na mambo makubwa ambayo yamefanyika. Mheshimiwa, hata sisi tulikuwa na cottage tu hapa, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameipandisha hadhi na kuwa hospitali ya wilaya. Lakini kama tunavyoona pale hospitali kama hii, mimi Dr. Amour ndiye aliyenipa rufaa kutoka hapa kwenda hospitali ya Mio India. Kwa kweli vifaa nilivyovikuta India ndio vifaa ambavyo vimo katika hospitali yetu hii. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Haya, CCM oye! Nawashukuru sana. Haya mambo ambayo yanafanyika, hatuna budi kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Kwa kweli sisi watoto wa wanyonge tusingeweza kwenda kutibiwa sehemu za hospitali ya nje ya nchi, lakini hata kama tungeambiwa tuende katika maeneo yote, wengine wangekaa wakafia majumbani, lakini hili hakuna hata mgonjwa mmoja ambaye sasa anabakia nyumbani. Kuna mtu ambaye anabakia nyumbani sasa hivi bila kuja hospitali? Basi tunachukua nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana. Tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie Mheshimiwa Rais kwamba sisi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tuna imani naye kubwa na tutamuunga mkono, iwe jua iwe mvua, bega kwa bega mpaka 2025. Hatutomwacha Mheshimiwa Rais. Lakini tuseme kwamba pamoja na nyinyi wasaidizi wake tutakuwa nanyi kwa sababu mmefanya kazi nzuri katika awamu hii ya 8.